Hii ni HMG Wildlife. Karibu tumwangazie kulungu Arctic. Kulungu Arctic pia hujulikana kama karibu katika bara la Amerika Kaskazini. Ni spishi ya kulungu anaishi Arctic na maeneo ya nchi ya Arctic. Kuna nusu spishi 14, lakini mbili zimekwisha sasa, hazipo tena ulimwenguni. Aina za kulungu Arctic hutofautiana kwa rangi na ukubwa. Kwa kawaida jinsia mbili huzaa pembe shada, ingawa pembe shada za madume ni kubwa kuliko zile za jike. Hata hivyo, kuna idadi chache za kulungu Arctic ambazo jike wao hawana pembe shada kabisa. Uwindaji wa kulungu Arctic wa mwitu na uchungaji wa kulungu Arctic wafugwao kwa nusu ili kupata nyama, ngozi, pembe shada na maziwa ni muhimu kwa watu Arctic na maeneo ya chini ya Arctic kama Waeskimo. Hata nje ya makazi yake, kulungu Arctic anajulikana sana kutokana na Baba Christmas ambaye sleji yake inaokokotwa na kulungu Arctic wanaoruka angani. Katika Ulapi, kulungu Arctic kokota pulka aina ya sleji ya Kilapi. Kulungu Arctic huishi kaskazini mwa Holakti, wakipatikana tundra na taiga, msitu wa kaskazini. Kwa asili kulungu Arctic walipatikana Skandinavia, Ulaya ya Mashariki, Greenland, Urusi, Mongolia na Uchina wa kaskazini. Katika Amerika Kaskazini walipatikana Kanada, Alaska, Marekani na pia kutoka kaskazini mwa Washington hadi Maine. Karne ya 19 bado walipatikana Idaho. Hata nyakati za kihistoria waliishi Ireland wakati wa mwisho wa enzi ya Pleistocene. Kulungu Arctic walipatikana hadi umbali wa Nevada na Tennessee katika Amerika Kaskazini na Uhispania katika Ulaya. Sasa kulungu Arctic wa mwitu wametoweka maeneo mengi kati ya eneo hili la kihistoria, hasa sehemu za kusini ambapo walitoweka kabisa. Idadi kubwa ya kulungu Arctic wa mwitu bado hupatikana Norway, Ufilipino, Siberia, Greenland, Alaska na Kanada. Hii ni HMG Wildlife. Kwa ufupi tulikuwa tunamwangazia kulungu Arctic.